Tu ndugu yangu. Yesu anasema yani ukweli ni wa Mungu na ukweli itakuwekeni huru. Yesu alikuwa anaenda kanisani Jumamosi.
Sijasoma sana kuhusu hiyo.
Hujasoma sana. Mimi na wewe na Biblia nani mkweli? Mimi na wewe na Biblia nani kweli?
Biblia.
Ni Biblia 4:16 Luka. Wacha tuulize Yesu alikuwa anaingia wapi akiwa duniani?
Mambo ya Luka 4:16 inasema.
Safi. Safi.
Asante sana. Ujue hii ni Biblia yenu ya kanisani eh? Sio yetu ya msikitini, yenu ya kanisani.
Ande nyore safi. Ile Bible.
Kabisa.
Kwa sababu watu wache ile Bible. Ile
4:16 mambo ya Luka inasema, akaenda Nazareti.
safi. Safi.
Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Safi. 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 Ambaye ni Jumamosi kama mpe mzee
Anayo
Yeah.
Yesu. Kumbe siku ya Jumamosi wewe ukienda kanisani, yeye anaingia wapi? Sinagogi. Sawa? Safi. Sinagogi ni nini?
Ni madhabahu.
Ni madhabahu. Hiyo ni ukweli yenye iko kwa Ellen G. White, ni madhabahu. Lakini Biblia na kanisa nini kweli?
Biblia ndio kweli.
Waliotafsiri Biblia waliongozwa na roho wa nani? Wanaweza kosea? Hebu Biblia ituambie nini maana ya sinagogi? Mama itakusoma.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi. Na ikimaana iko bwana. Biblia inaongea kweli ndugu yangu.
Biblia inaongea kweli.
Inasema sinagogi ni nini? Ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Naam. Kwa hivyo kumbe Yesu siku ya Jumamosi alikuwa anaenda wapi?
Msikitini.
Sio wapi?
Sio kanisani.
Safi. Kwa hivyo hiyo wewe unafuata Yesu unafaa uende wapi?
Msikitini.
Sio wapi?
Sio kanisani.
Uko tayari kumfuata Yesu msikitini ndugu yangu?
Niko tayari.
Uko tayari? Uko tayari kumfuata Yesu msikitini? Saa ngapi?
Saa hii.
Saa hii. Uko tayari kuwa Muislamu? Maana ya kumfuata Yesu ni kukubali Mungu ni mmoja, Yesu si Mungu, si mwana wa Mungu. Uko tayari?
Lakini si saa hii nitaenda msikitini.
Naam.
Siku nyingine.
Siku nyingine. Sasa siku gani hiyo? Na ukikufa saa hii ndugu yangu,
Nimesema nitafuata msikiti.
utafuata msikiti? Sasa Yesu anasemaje kuhusu hiyo maneno kwamba wewe umemsikia na unafaa umfuate wapi?
Msikitini.
Safi. Kwa hivyo wewe ili ufuate Yesu kuanzia saa hizi unafaa uende wapi?
Nimesema ni siku ya Sabato.
Alikuwa anaingia siku zote tu, Sabato tu ni ile siku ya ibada. Enye mnaamini ni siku gani? Jumamosi. Kumbe Jumamosi wewe kanisani, Yesu wapi?
Kanisani na Yesu ndani.
Yesu msikitini na wewe kanisani, sawa? Kuliko waneke maene.
Na wote viki maana kama ene saa hii na harusi.
E Bible mbuyere. Kwarosire. Egasi okoro ni maete. Bono ndayo to Nyasaye 5 minutes only nguorokie gento gete, sawa?
Chinsa nkonyora chire sengo ching'ana.
Shida te hiyo mwengo kwani ngoe basi yemo na ndio gende. Mwalimu wacha tumvalishe afike msikitini 3:11 Luka. 11 Luka.
3:11 Luka inasema, akajibu akasema, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Naam. Safi. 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 Mpe. Wegule. Kanzu nere.
Chianga hivi.
Kanzu nere. Yesu anasema kama niko na mbili nikupe ngapi?
Moja.
Uko tayari kuchukua?
Niko tayari kama hivi.
Uko tayari? Ehe, ukionekana una kanzu wewe watu watasema wewe ni wa dini gani?
Ni Muislamu.
Kwa hivyo Biblia inataka uwe nani?
Ni Muislamu.
Biblia inataka uwe nani?
Muislamu.
Uko tayari?
Niko tayari.
Sasa fanya hivi kama uko tayari kusilimu saa hii mbele ya watu. Kutoka leo unajua wewe si Mkristo tena, umefuata Yesu msikitini.
Sasa unajua
Msijui, labda uniambie.
yango tebi lakini
Ndebi.
bona saa hii jinsi ya
Warosire igakwanire ndio musani omugende kumo. Mzee, ndugu anasema ati atafanyia kazi hiyo maneno.
Atafanyia.
Tusalimie huyu wa mwisho ama mgani?
Wote walikuja pamoja, sawa?
Sawa, yoyote tu. Nakio mugakori.
Yani kabisa.
Olebuya. Ah, nakibao kuruka.
James Ongwae.
James Ongwaya. Sasa inogusi.
Kisii Suneka.
Ah, lile liyokwenda kanisa.
Catholic.
Catholic. Aha, Catholic. Kila Sunday. Sawa, sawa. Naro muntu gete ali Catholic akoro kufatha no maite.
Yes.
Tabwa tu mukungu sawa.
Ah, tabwa.
Aseki.
Imaji.
Ndio maite. Na nde Biblia wewe goteba nyone.
Katabe.
3:1 Timotheo.
3 Timotheo inasema.
1 Timotheo. Naam. Aha.
Unajua wanashangaa na hii Biblia. 3. Ni neno la kuaminiwa.
Safi.
Mtu akitaka kazi ya askofu.
Sikiliza ndugu yangu, huyo askofu yuko kanisani ana bibi. Safi.
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Safi. Safi.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, Mume.
Safi. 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 Unawa nini?
Mume wa mke mmoja anayo.
Wa nani? Mpe kaka. Umesikia ndugu yangu?
Nasikiza.
Kwa hivyo yule father anafaa kuwa amefanyeje?
Awe ni mtu mmoja.
Aha, na akona mmoja ama ana?
Hana kabisa.
Kwa nini anakuwa mpinga nani?
Sasa akampinga Mwenyezi Mungu.
Aha, unaweza kumfuata mwenye anapinga Mungu?
Siwezi nikamfuata.
Kwa kuwa father amepinga Mungu, kwa hivyo unafaa uache kufuata nani?
Mimi namfuata Mwenyezi Mungu kulingana na maagizo yake.
Nani?
Mwenyezi Mungu, lakini si
Ati Yesu nani?
Na namfuata Mwenyezi Mungu kulingana na
Oh. Nyasaye utagete turore. Sawa. Sasa Mungu anakuamurisha uende wapi ndugu yangu?
Niende kwake.
Si kanisani, sawa? Ukiingia Catholic kuna msalaba, kuna picha ya Yesu na mama yake, si ni kweli?
Ndio.
Huyo mama ya Mariamu amevaa kama huyo Mariamu amevaa kama Waislamu ama kama Wakristo?
Amevaa kama Waislamu.
Kwa kuwa hiyo picha ya Mariamu alikuwa nani?
Alikuwa Muislamu.
Sio nani?
Si Mkatoliki.
Na wewe Catholic unafuata nani?
Mimi naenda kulingana na kumfuata Mwenyezi Mungu, sifuati hayo michongo tuseme hizo vinyago. Yeah.
Kwa hivyo 21 Mwanzo ama ni Kutoka mwalimu, usikuwe na sanamu nyumba ya Mungu.
Yeah.
Oh, 21.
Sikiliza ndugu yangu, Biblia inasema kumbuka nini?
21 Kutoka inasema.
Na hiyo naam, hata tumpe kiti mwingine hapo kuna mgumu.
21. Inasema Mungu akanena maana yote akasema.
Naam. Mungu Tulia mwalimu, salamu. Salamu alaykum. Wewe Muislamu. Kuja usalimie huyu rafiki yangu hapa.
Njoo ukae hapo karibu bwana.
Usalimie kabisa kabisa. Kaa hapa, mpe maji Hassan.
Alafu mpe hii maji moja kwa moja. Hiyo ni ilikuwa inawangojea.
Kunywa maji upate raha duniani.
Inasema Mungu akanena maneno yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Aha. Safi. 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 Safi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Safi.
Usijifanyie Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Nini? Nini? Mpe. Haya. Umesikia Biblia inakataza hiyo picha mmeweka kanisani, sawa?
Nasikia.
Karibisha huyo mzee, msogezee kiti pia yeye atulie hapo apate raha duniani. Mpe kiti. Karibia ndugu yangu, feel free, kaa hapo ndani ndugu yangu. Usiogope maneno ya Mwenyezi Mungu. Umesikia ndugu yangu? Kwa hivyo kanisani mnakuwa wapinga Mungu na wapinga Kristo, kwa sababu father anafaa aoe, lakini ana, si ni kweli?
Ni kweli.
Unajua ni kwa nini?
Sijui.
1:25 Rumi, 1:26 Rumi.
1:26 mambo ya Warumi.
Hiyo ndio sababu yenye hajaoa.
1:26 mambo ya Warumi inasema hii mambo ya Warumi
Naam. Na kukuwa Muislamu ni free ndugu yangu. Free.
sawa, wala hakuna kadi.
Ubatizwi, sijui uombewe, sijui nini, hizo hakuna.
1:26 mambo ya Warumi inasema hivyo Mungu aliwaacha wafate tamaa zao na aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili
Safi. Naam. Safi. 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 Sikiliza ndugu yangu, Biblia inasema wanawake wakabadili asili yao, safi,
kwa matumizi yasiyo ya asili.
kwa matumizi sio ya kuwa ya asili.
Wanaume nao
Sikiliza sasa, mbona fata haoi na wanaume nao wakafanyeje?
vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakageukiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsi zao moyo wao malipo ya upotevu
Ya nini? Wakawachana na wanawake. Mpe. Naam. Naam. Safi. Naam.
wao yaliyo haki yao.
Safi. Mpe. Waigure batiga abakungu bachikoria abagaka n'abagaka.
Na yule
Sawa.
na yule
Hao mafadha wamewacha wanawake juu wafanye nini?
wasini waume kwa waume
Nehe, na Mungu amekataa. Sawa.
amekataa,
Tumepata huo fadha maandiko matatu, hakuna hata moja anafanya nini?
anakuwa
Naam, unangoja nini huko ndugu yangu?
sitaki kuenda jikoni kukarangwa, lakini
Aha, hutaki kwenda jikoni kufanya nini?
kukarangwa
Sasa Yesu, kama hutaki kwenda kukarangwa, lazima umfuate Yesu, sawa?
ni sawa, lazima nifuate.
Uko tayari kumfuata Yesu?
Niko tayari kumfuata Yesu.
Safi. Wewe unaendaga kanisa Jumapili, yeye alikuwa anaenda wapi Jumapili?
Hata msikitini ni sinagogi, ni sawa na msikitini.
Sinagogi Kiibrania, Kiswahili yenye tunatumia saa hizi msikiti, sawa? Ehe, kanisa ni church, sawa?
Kama hekalu.
Hekalu ni temple. Yesu alikuwa anaingia hekaluni.
Alikuwa anaingia hekalu.
Mpe huyo tuangalie 11:1 Ufunuo.
Inasema, nikapewa manzi kama fimbo,
Safi. Sikiliza ndugu, akapewa mwanzi kama fimbo.
na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na
Safi. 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 Sikiliza sasa, uko kwa hekalu ndugu yangu, uko kwa hekalu, hekalu wanasujudu hivyo.
hao wasujuduo humo.
Mpe.
Anayo
Umeona hiyo? Kwa hekalu watu wanafanyeje?
Wanasujudu.
Sasa kanisani mnafanya hivyo?
Ni sawa, lakini magoti lazima tuweke chini
Sijasema kupiga magoti. Hekaluni watu wanafanyeje? Wanasujudu, sawa? Wewe ili umfuate Yesu na upate uzima wa milele unafanya ufanye nini?
kusujudu.
Uko tayari kusujudia Mungu kutoka leo?
Mimi sitarudi nyuma kamwe.
Naam. Kwa nini utataki kuwa Muislamu ndugu yangu?
Kulingana na wazazi,
Na ndeko arorire maene.
kulingana na ile kanisa wazazi walipeleka nikiwa mdogo, sitatoka hapo milele.
Haujatoka hapo milele, si ni kweli? Hebu tuulize Mungu, kulingana Mungu na wazazi wako nani zaidi? 9:23 Qur'an ama 28:1. Chagua mwalimu. 23.
9:23 ninaye baba, 9:23 inasema hivi 9:23 inasema, enyi mlioamini msiwafanye baba
Aha. Sawa. Safi. Safi. Sikiliza ndugu yangu, tunaambiwa tusifanye baba yangu ama baba yako.
zenu na ndugu zenu kuwa vipenzi vyenu,
Safi. Na ndugu yako unapenda baba yako na mama yako sana, ikiwa
ikiwa wanastahabu wanapenda ukafiri kuliko Uislamu.
Sikiliza ndugu yangu, ikiwa baba yako anapenda ukafiri na ndugu zako kuliko Uislamu,
Na katika nyinyi atakayewafanya hao kuwa ndio vipenzi vipenzi vyake.
safi, Sasa ukichukua ndugu zako na familia yako ndio marafiki wako ukawacha Mwenyezi Mungu, basi naam, mpe.
Basi hawa ndio madhalimu kwa nafsi zao. Anayo
Umesikia ndugu yangu hiyo?
Pia
Ukikataa Mungu ukafuata ndugu yako na mama yako, unakuwa nani? Nani unakuwa wewe? Ni chizi kabisa. Ukikataa Mungu ukafuata mama yako unakuwa chizi. Wewe uko tayari kuitwa chizi?
siko tayari kuitwa jini.
Aha, kwa hivyo unafaa umfuate nani?
Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu anasema umsujudie nani?
yeye,
Uko tayari kumsujudia?
niko tayari.
Kukuwa Muislamu?
Hapana.
Kwa nini hutaki kuwa Muislamu?
Sasa sitaki kutembelea fimbo mbili. Hapana.
Njia ni moja.
Hiyo ni moja,
Kama wewe si Muislamu huna uzima wa milele. Nikusafirishe huko jehanamu kidogo, ndugu yangu. Nakupa vitu mimi nakuambia ukweli, kama hutaki kufuata Muhammad na ukuwe Muislamu, uzima wa milele huna. Uzima wa milele huna. Ndiyo maana tuko hapa kuwatangazia msishike mashati siku ya mwisho. Umeelewa? Kwa sababu Yesu ameahidi watu wawili peke yake kwa Biblia uzima wa milele. Sasa nataka uchague moja, nichukue huyu nimkamilishe mwalimu. 21:31 Mathayo. Watu wenye wameahidiwa na Yesu ufalme wa milele, si wa Kristo.
20 na ngapi? Mathayo ngapi?
21:31
21:31 mambo ya Mathayo.
Mathayo.
Mathayo 21:31.
Aha. Sikilizeni vizuri wa Kristo huyo, hao ni wenye wameahidiwa na Yesu ufalme wa Mungu. Twende.
Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Safi. Safi. Safi.
Wakamwambia, ni yule wa pili.
Safi. Safi.
Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia,
Safi.
watoza ushuru
Sikiliza ndugu yangu, waliahidiwa na Yesu uzima wa milele, watoza ushuru na makahaba watatangulia.
na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Mpe. Umesikia hiyo? Watu taifu ngapi?
mbili
Makahaba na watoza ushuru wanatangulia nyinyi kuingia wapi?
mbinguni.
Umesikia wametaja Wakristo?
Hawajataja
Wakristo 15:18 wa Korintho wa kwanza, ndio hiyo tu.
Ageuza kibao baba, hawa ni wanafunzi.
Sawa. Mpe tu hiyo asikilize apate raha duniani.
Fundisha fundisha kidogo tafadhali.
Huo ni ubao tunaandika, wengine wanasoma mwalimu.
Haya,
Naam. Wegule.
na yule
Yuko na tayari?
siko tayari.
Uko tayari. Hatukulazimishi, hata dini imesema tusikulazimishe. Kazi yetu kubwa ni kukufikishia. Hakuna Muislamu yoyote duniani ako na amri ya kukuamurisha wewe kuwa Muislamu. Ni Allah peke yake. Umeelewa? Bora usikufe ukiwa mpe huyo. 302 Qur'an tumalize.
302 nasima naye baba tatu.
Naam. 10 na 102. 302.
302.
Kompyuta yako ilikuwa na search hiyo, soma hiyo.
302 inasema baba,
Safi.
wakafata yale walioyafata mashetani.
300
Ndio 3 2, oh sorry, 3 102.
102.
Mike ni tamu baba, inafaa irudishwe. Na inasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kwa Waislamu kamili.
Safi. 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 Naam. Kamili. Mpe. Kwa yule Qur'ani yegoteba yani gogoku. Must kuwe nani?
Muislamu
Uko tayari?
asiko tayari.
Hatukulazimishi ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akuongoshe. Tuchukue swali pande nyingine.
Haya,
Isaanza ga kutoka kwenda. Umusani oyo nata itiga acha kwani naki mugakoro.
Naam.
Naki baokoroka.
Dom, Dominic.
Don Dominic, uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Kwa saa hii sina swali.
Lakini mimi niko na kidume anataka kukusalimia, si ni kweli? Msikilize tu salamu zake kisha uondoke, sawa? Anaitwa Kariuki. Nani no Muikuyu? Uyu no Muikuyu.
Tari waria na dini, wacha niwaambie mwalimu, hawa Kisii dini si ya Waria, dini ni ya Mungu. Kuna Waria, wa Kisii, Wajaluo kwa Uislamu, kuna Waislamu na Uislamu. Uislamu ni dini, Waislamu ni watu. Kwa hivyo huyo no Mwikuyu na no Muislamu tigao kuwa ni sawa.
Sawa.
Salamu alaikum. Salimie huyo.
Naam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Patie rafiki yangu huyo mzuri. Habari yako baba?
Na mzuri.
Mimi naitwa Hassan Kariuki. Na wewe unaitwaje?
Dom Nyamweya.
Mwea. Karibu sana katika mkutano. Sijui kwenye mnasalimiana namna gani. Najua sisi Waislamu tukipata watu tunakuta tunasalimiana asalamu alaikum. Na yule mwingine anajibu wa alaikum salam. Na nyinyi husalimiana namna gani? Mkikutana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Nyinyi Wakristo mkutana mnasalimiana aje? Salamu zenu zile mmefundishwa na manabii wenu.
Asifiwe Yesu.
Iko kwa Biblia kweli?
Iko.
Wapi, katika andiko gani? Wacha nikukopeshe lakini utanilipa, si ndio? Nikukopeshe? Nikukopeshe alafu utanilipa.
Sawa.
Wacha nikukopeshe, patie huyo basi nikukopeshe, na lakini utakuwa utanilipa saa hii. 20:19.
20:19 Yohana.
Hiyo ndio salamu. Unajua, ngoja kidogo msomaji.
Ikawa jioni,
Unajua kama siku nyingine tulienda pahali nyingine, jamaa akaanza kusema wacha na hii watu wa salamu aleikum. Sasa salamu nyingi zenyewe ziko kwa kitabu, lakini hakuna mtu anafundishaga wewe. Salamu ile anakufundisha na kwambia Mungu asifiwe, Bwana asifiwe. Si kweli? Lakini salamu zile manabii walikuwa wanasalimiana ndio hizo, na hiyo ni za Yesu kwanza. Sikiza sasa.
ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndio. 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 Ehe.
Akaja Yesu akasimama katikati,
Akafanyaje? Kama mimi tunaona niko katikati, lakini usiseme mimi ni Yesu, mimi sio Yesu. Yaani ni mfano tu, ehe.
akawaambia, amani iwe kwenu.
Akawaambia, unasikia? Amani iwe kwa mic.
Kwenu.
Amani iwe
Kwenu.
kwenu, si ndio? Hiyo ndio salamu, ndio sisi hiyo ni ukirudisha katika lugha ya Kiswahili ni kusema amani iwe nawe na wewe pia, peace be upon you and you too. Unaona sasa, hivyo ndio salamu. Lakini hii nyingine ya gota sijui ni aje, hizo si za manabii, hizo za hapa kwetu mtaani mtaani tu, wakati tunakula githeri na ugali ugali. Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Sasa tunajua sisi Uislamu ni dini nzuri sana. Kama wewe huna habari. Umeoa kwanza wewe?
Kitambo sana.
Uko na bibi ngapi?
Moja.
Moja tu. Akiwa mgonjwa na wewe unakuwa mgonjwa. Si ndio? Akienda maternity unakaa kavu.
Na msubiri.
Unasubiri.
Ndio.
Unasubiri hiyo miezi yote. Na hiyo ugali mnakula hapa, ugali na chakula moto moto.
Nijiamini.
Hiyo ni urongo. Mume nani aliwaambia muoage bibi moja? Amri ya nani?
Ili Mungu
Wapi alisema Mungu? Hiyo Biblia ndio hiyo hapo. Ninyi mnamwambia ukweli. Babu zako, mimi babu zetu huko Mount Kenya. Hakuna mtu alikuwa na babu alikuwa na bibi moja. Na hata Wakisii usidanganye, wale wazee wa Wakisii hawakuwa na bibi moja, ni kweli nongo?
wako.
Walikuwa na wanawake wengi, si ndio?
Ndio.
Aliyekuja kugeuza hii maneno akasema mwewe mnaoa bibi moja kama vile tochi ya train ni nani? Nani huyo alisema hivyo? Sio Mungu, usiwekelee Mungu, hakuna mahali Mungu amesema. Unajua Ibrahimu alikuwa na wanawake wangapi? Ibrahimu si ni baba wa imani. Si kila mtu anapenda Ibrahimu. Wakristo wanasema Ibrahimu ni wao, Waislamu wanasema ni wao, Mayahudi wanasema ni wao, si ndio? Ibrahimu alikuwa na wangapi?
Tatu.
Musa alikuwa na wangapi? Daudi alikuwa na 9. Suleimani alikuwa na wake 1000. Na kuna kitu mwingine ndani ya Biblia alikuwa na wanawake 18. Sasa nyinyi mnaoa moja, akiwa mgonjwa na yeye mgonjwa. Shida tu. Ndio naona sisi Sisi tunaoa wake nne. Ngapi?
Nne.
Nne. Lakini kama unajua katika Uislamu inategemea. Wacha niongee kwa lugha ya Kibalagha. Wewe kama wewe katika Uislamu, wewe najua ile trailer ile inavuta ile trailer nyingine.
Eh.
Kama wewe trailer unaoa ngapi?
Nne.
Nne. Kama wewe ni lori ya miguu 10 unaoa ngapi? Kama wewe ni basi, ile basi inaenda Kakamega, unaoa ngapi? Ngapi?
Mbili.
Lakini kama wewe ni tuktuk unaoa ngapi?
Moja.
Tuktuk sasa hata tuk.
Ndio hiyo sasa.
Unaona sasa? Kwa hivyo wewe ni tuktuk wewe, kwa sababu uko wewe una ngapi?
Hapo ndio naweza.
Hapo kama ni uwezo wako, ninakwambia sasa wewe unapewa sifa ya tuktuk. Lakini wanaume mnaachia sisi hawa wanawake kwa sababu sisi. Anyway, ni dini nimesema, na pia katika Biblia hakuna pahali umeambiwa uoe mke mmoja. 21:15 Kumbukumbu la Torati. Na kufundisha kitu tu, utoke hapa na maneno mazuri. Wewe umesikia mambo ya wake. Ngoja wewe ngoja. Iko taratibu baba. Hata ukikija pahali unapiga hodi. Hata nikija kwa nyumba yako niingie jikoni, nianze kujiwekea chai. Hiyo ni sawa kweli? Ah, soma ndugu yangu. 21:15.
21:15. Akiwa mtu yuna wake wawili, mmoja anampenda.
Ehe. Ndio. Mpe maiki. Huo ni Musa anasema ikiwa mtu ako na wake wangapi?
Wawili.
Na Musa alikuwa nabii wangapi? Musa alikuwa nabii wa nani? Musa.
Mungu.
Mungu. Tunaona sasa mambo. Kwa hivyo hapo nimekuweka sawa. Hapo tuko sawa kabisa. Mimi nasijua sasa umepata swali. Umepata swali sasa?
Sawa.
Umepata swali ya kuuliza? Hebu mpe huyu mwingine, huyu ambaye ako next to you. Habari yako kakangu? Wewe hapa kunaenda na laini. Hapa ni laini. Pole pole kaka. Laini hapa. Haya, habari yako?
Salama sana.
Unaitwa nani kakangu?
Patrick.
Unaitwa nani?
Patrick.
Patrick. Karibu sana Patrick. Patrick, ungetaka kutuuliza maswali gani? Mimi naona Patrick ako na maswali amebeba leo. Mimi najua una maswali mengi sana ungetaka kutuambia.
Maswali sina.
Una swali? Unataka kuwa Muislamu?
Hapana.
Unataka kuwa nani? Wewe ni Muislamu?
Hapana.
Wewe ni Mkristo?
Yes.
Oh, na una swali?
Sina swali.
Mimi nikuulize swali.
Ulize.
Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Moja. Na Yesu ni nani?
Yesu.
Eh? Unamjua Yesu kama nani?
Ongea hivi, weka hivi mic.
Kama mkombozi.
Mkombozi. Mkombozi. Wa nini?
Kwamba amekomboa maisha yangu.
Amekomboa maisha yako. Kivipi?
Amefanya nimeokoka.
Umeokoka. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wameokoka?
Na wako wameokoka.
Wacha nimuulize Yesu, kama wanafunzi walikuwa wameokoka na wewe unatakana uokoke, sawa?
Sawa.
19:23 Mathayo.
19 19:23
23 Mathayo. Aha. Haraka haraka.
19:23 inasema, Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Kuingia. Ehe.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ehe. Nani? Mhm. Ehe. Twende.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Ehe. Wakasemaje? Ehe. Haya, mpatie microphone. Wanafunzi wa Yesu wakati walisikia tajiri kuingia kwa Mungu ni kama ngamia kuingia katika mtundu wa sindano, wakastuka sana. Wakamuuliza Yesu, basi ni nani awezaye kuokoka? Swali imeulizwa hiyo. Wanafunzi wamemuuliza nani?
Yesu.
Nani anafaa jibu?
Yesu.
Yesu, eh? Majibu yako utayakubali? Bila atasema utayakubali.
Hapana.
Haya, mpendelee.
Yesu akawakazia macho.
Aha. Wewe, hebu mpe maiki. Mtu ikukazia macho hivi nikaze macho hata nyumbani. Ukikazia bibi yako macho, tena naona huyu bwana amekasirika.
Eh.
Kwa hivyo kukazia mtu macho ni kukasirika.
Kukasirika.
Kwa hivyo Yesu kwanza hiyo swali ya kuokoka alifanyaje? Alikasirika. Ampe amalize.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa
Aha. Ehe. Eh. Eh.
wanadamu hilo haliwezekani, haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Ndio. Ila ehe. Eh. Ehe. Mbebaki. Yesu aliulizwa habari ya kuokoka sawa na wanafunzi, sawa?
Sawa.
Akasemaje?
Kwa binadamu
Hayo fanyaje?
ni ngumu kuokoka.
Na wewe ni binadamu ama mnyama?
Mimi binadamu
Na mimi ni binadamu ama ni mnyama? Na Yesu anasema kwa binadamu haiwezekani mtu kufanyaje?
kuokoka.
Na wewe umesema umefanyaje?
Kuokoka.
Kwa hivyo umempinga nani?
Yesu.
Ukimpinga Yesu siku ya mwisho wapi? Unataka kwenda motoni?
Hapana.
Kwa hivyo kama hutaki kwenda motoni, unatakana umfuate nani?
Yesu.
Vile alikuwa anavaa.
Fanya.
Yesu alikuwa anaenda kanisani, msikitini?
Na hiyo sijajua.
Hujajua. Je, ukijua unaonaje ufuate?
Nikijua nitamfuata.
Utamfuata. 9:23 Mathayo.
9:23 inasema, Yesu alipofika nyumbani kwa yule mjumbe aliona wapiga filimbi.
Ndiyo. 9:23 Mathayo.
9:23.
Ehe.
Yesu alipofika nyumbani kwa yule mjumbe
Arudi pale ile 16. Hiyo nafikiri imetoka. Eh.
akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe, hapo ndio. Ehe. Ndio. Ehe, mpe mic. Desturi ya Yesu kila siku ya Sabato ambayo ni siku ya ibada, alikuwa anaenda nyumba inaitwaje?
Nazareth.
Inaitwaje?
Nazareth.
Kila siku ya Sabato alikuwa anaenda nyumba inaitwa sinagogi, sawa?
Sawa.
Ndio Biblia inasema, sawa?
Sawa.
Sinagogi unajua ni nini? Sinagogi unajua ni nini?
Kanisa.
Ni kanisa. Biblia unaamini?
Ninaamini.
Hebu soma hapo. Hebu kuja hapo karibu, karibia kwa mic. Kuja change hapo na huyo mwingine. Ah, huyo mwingine change, wewe kuja hapo. Karibia hapo wewe. Eh, wewe kuja hapo na huyo mwingine kuja hapo. Hebu soma hapo haraka ndio nataka kupeana maswali. Najua mimi nimepewa kazi ya chairman sasa. Ndio hivyo. Ehe. Hebu soma. Soma. Wewe. Mike weka hapa. Soma. Hebu soma vile imeandikwa. Si usome.
Sinagogi.
Eh.
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Alipokuja Yesu akaenda wapi?
Msikiti.
Na Muhammad alipokuja akaona mwenzake Yesu anaenda msikitini, naye akaenda wapi?
Kwa msikiti.
Kwa hivyo hawa ni dini ngapi?
Moja.
Gani hiyo?
Msikiti.
Na watu wa msikiti wanaitwaje?
Waislamu.
Kwa hivyo wewe kitabu cha Biblia kinakuonyesha uende wapi?
Kwa msikiti.
Ukikataa kwenda msikitini unaenda wapi?
Jehanamu.
Uko tayari?
Hapana.
Haya. Kuna swali lingine?
Sina.
Nataka kupatia mwalimu. Nani yuko na swali hapo? Nyinyi mmekaa chini. Nataka yule ako na swali lake, amepanga swali lake. Wewe uko sawa? Huyu ako sawa kweli?
Moto imeisha, moto yake imeisha.
Haya, patie yule ako na swali. Hebu mpatie huyo kijana. Ehe, mpatie huyo kijana. Una swali?
Na swali pale.
Unaitwaje kakangu?
Yeye tu Edwin.
Eh? Edwin, eh? Swali lako ni gani, Edwin?
Langu ni
Kwanza hatujajuana, wewe ni Muislamu, Mkristo, huna dini, wewe ni nani?
mi Mkristo but complicated.
Complicated, eh? Ah, okay. Swali lako ni gani sasa?
But kitu nafanya niko complicated.
Eh.
Hizi dini zinatuhangaisha.
Zinawahangaisha.
Yeah, tuna namna tujua tuenda Ukristo, tuenda Uislamu, tujui tutafanya nini.
Sasa wewe unatakaje? Hebu niulize swali.
Swali langu ni
Ehe.
wale, for example, you are going, mnafanya
Ehe.
shake mkubwa.
Ehe.
It's just a joke.
Ehe.
Tuko na Kristo tunakuwa na pastor, tunakuwa na bishop, nini na nini. Pata pastor pale, for example anasema anafanya maneno sijui nini, unapata toa sadaka, sijui toa nini na nini.
Sasa unataka swali sasa.
So mi for example nataka kuuliza hiyo dini ya Kiislamu iko sawa na hiyo ya Kristo inasema ati toa sijui sadaka hii ya for example, ngoja Sheikh, pole pole Sheikh.
Haya. Ah, twende tu. Uliza swali lako mpaka utosheke.
Inasema toa sijui 310, sijui toa hii mbegu, sijui toa hii. So hiyo ndo challenge yangu. Nataka tujue watu tuko wapi yani. So katika dini inaeleza.
Haya. Haya. Mimi ni mwenyekiti na niko na saa hapa. Mimi naangalia dakika 10. 10 minutes, ukipitia 10 minutes mimi nakata. Kwa hivyo Kasim, swali la kwanza. Je, anauliza hivi, hii maneno yeye amechanganyikiwa. Kule kwao wanatoa sijui 310. Je, kwani Waislamu mko namna hiyo? Hiyo ndio swali lako. Haya, dakika 10 mwalimu wangu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpe mic. Nikumbushe jina. Edwin. Edwin, karibu sana. Feel free, feel at home, feel at muhadhara. Sawa eh? Umeuliza swali nzuri sana na tunataka kukutoa katika hiyo hali ya complicated, ukuwe uko sawa, unajua unaelekea wapi. Kwanza, dini hazichanganyi, wanaochanganya ni watu. Ukishajua dini ni nini, hautachanganyikiwa. Dini ni njia, mafundisho ya manabii inayofikisha watu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ukijua mafundisho gani manabii walikuwa wanafundisha, hautachanganyikiwa na maneno ya watu, kwa sababu wenye kuongea ni wengi na hauwezi ukasikiza opinion ya kila mtu. Upande wa Uislamu mambo ya kutoa na mambo ya kupokea haiko kama upande ule mwingine kwamba lazima utoe fungu la 10 kila mwaka ama mwisho wa mali yako. Katika Uislamu hata fungu la 10 haiko, ni unatoa ni mbili, yaani ni fungu la ni mbili na robo peke yake. Hiyo ndio unatoa katika mali yako mwisho wa mwaka. Ngoja alafu hizi sadaka pia hakuna kuwekea mtu sharti yeye asipotoa sadaka hatafanikiwa. Hiyo si sharti. Mtu anatoa sadaka kwa kuridhika, kwa kutaka yeye. Sawa eh? Hebu sikiza Qur'ani sura ya pili aya 261 62. Twende.
2 260.
Naam. 162, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Twende vitu.
Mfano wa wale
Mfano wa wale wanaofanya nini?
wanaotoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu ni kama mfano wa punje moja iliyotoa mashuke 7,
Naam. Safi. Wewe wakati unapanda mbegu moja ya mahindi inatoa mashuke 7 hivi, yote ni faida ile mbegu moja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndivyo ukitoa mali yako Mwenyezi Mungu anakupikia double multiple, inakuwa nyingi. Twende.
ikawa katika kila shuke pana punje 100.
Kuna nini? Kuna punje 100, yani umeweka tu, umepanda mahindi 3 4 mshimo moja, lakini imetokea shuke nyingi. Hizo ni faida kwa yule mwenye kutoa, lakini halazimishwi kupenda kwake. Twende.
Na Mwenyezi Mungu humzidishia mtakaye zaidi kuliko hivi.
Naam. Twende.
Na Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa mkubwa na mwenye kujua.
Endelea. Naam. Shuka haraka. Naam.
Wale wanatoa mali zao
Wale wanaotoa mali zao kwa njia ya Mwenyezi Mungu.
kwa njia ya Mwenyezi Mungu,
Ukimsaidia mtu kwa njia ya Mwenyezi Mungu, maana yake, sikiza Ebi, maana yake hauhitaji upige picha, hauhitaji uweke kwa internet, hauhitaji umuonyeshe mtu nimemsaidia, hauhitaji ukuje useme huyu fulani kama si mimi alikuwa huyu anakaa uchi, sijui anakaa njaa. Haramu katika Uislamu. Sikiza inasemekanaje?
kisha hawafuatishi walioyatoa
Kisha hawafuatishi wale watoa nini?
masumbulizi
Masumbulizi. Unamsumbua mtu kwa sababu umempatia, wala udhia.
wala udhia.
Hufai kuudhi mtu kwa sababu umempea. Ukimpea unampea kwa ajili ya Mungu basi, na unatarajia malipo kwa Mungu wala sio kwake. So we don't do exchange.
Kwa mambo ya sadaka. Si kama vile huko unasema mimi napeana ndo nipate miujiza. Hapana, sisi tunapeana ndo tupate thawabu kwa Mungu. Mpe mic. Mmenielewa hiyo kwanza?
Kaka.
Umenipata eh? Sasa sikiza mambo ya dini sasa, kwa sababu hiyo ndio swali ya kwanza imeleta hii mambo yote. Dini iko na hii mpango. Sikia hizi njia sasa, alafu nikusaidie. Ama uko na nyingine?
Umechanganya kidogo ile swala ya kwanza, nilikuwa rudie swala ya pili.
Naam.
Tulikuwa tumeongelea mambo ya sadaka.
Naam, kutoa.
Tunaenda tunasema for example Wakristo
Anatoa fungu la 10 eh.
hivyo hivyo na hivyo. Unajua sijapata pale, hujatueleza yani. Mbona unataka tukue ya Islamu kwa
Sasa ndio nakueleza, ndio nimekuja kwa mambo ya dini sasa. Mbona tunataka uwe Muislamu na huku unatoa na huku unatoa. 6:26 sasa sikiza. Hiyo ndio tunakufanya yani uwe Muislamu, tunataka uwe Muislamu. Naam, twende.
6:26 inasema, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka,
Inasemaje? Ati nini? Ndio nini? Iliyo mpe. Umesikia, dini ya Uislamu ndio njia inayoenda kwa Mwenyezi Mungu, tena iliyofanyeje? Iliyonyoka hivi straight. Unajua ni kunyoka?
nyoka.
Yani haina zigzag, hakuna kona hata moja, imenyoka. Ukiuliza kitu unakuwa straight to the point. Ndio maana tunakuambia ufuate Uislamu.
Sawa, nimeelewa. Lakini naweza mbona wadada wa Kiislamu, hiyo ni pili, wadada wa Kiislamu na Wakristo wako na tofauti fulani.
Tofauti ni kubwa kama vile ya dini tu.
Ngoja kidogo, sijamaliza.
Okay.
Wako na tofauti, wale unapata wadada wa Kiislamu wanajifunga nywele upate uoni, wamepiga hivi, alafu wadada wa Kikristo saa zingine unapata wameachilia nywele hivi na hivi, wamepiga maumbile, yani wanaonyesha ile mwili hapo.
Hapo hivyo ukiona unaona nani ndio anafuata njia kisawasawa.
Unajua kwa kitambo tukifuata maybe Biblia, acha nitumie njia ya Yesu. Mimi vile niliona, nilianza kufuata movie za Yesu. Yesu alikuwa amefuga nywele
Amevaa kanzu
na wale kitambo
kama hii yangu,
amevaa kanzu akaenda akiswali kwenye
amevaa kanzu sinagogi na hekalu kama Waislamu.
sijaelewa hizo bado.
Na Mariamu alikuwa anajifunika,
Haya, alikuwa anafunika urefu,
anavaa nguo refu, havai miniskirt.
lakini Wakristo na Waislamu tunamwabudu Mwenyezi Mungu na tunamwabudu Yesu bado.
Tunamwabudu nani tena?
Yesu.
Yesu.
Lakini tunamwabudu Mwenyezi Mungu na Yesu akiwa
Unaona sasa ndo complicated hiyo sasa, complicated.
hapo ndo sio.
17:3 Yohana, hatumwabudu Yesu. Tena vitu.
na uzima wa milele ndio huu,
Edwin, ukitaka eternal life paradise, njia peke yake ndio hii Yesu anakuambia, na uzima wa milele ndio huu. Upi?
wakujua wewe
Wewe unafaa umjue yeye nani?
Mungu wa pekee wa kweli
Mungu wa pekee tena wa kweli, na nani?
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Uliye mpe. Kumbe wewe ukitaka uzima wa milele sharti ujue Mungu wa pekee na wa kweli, sawa? Sawa eh? Kama ilivyosema andiko.
Rudia andiko.
Arudia, changamka alafu.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wafanyeje? Ehe. Na nani? Uliye mpe. Yesu anatangaza uzima wa milele freely, wazi tena kwa mwenye anataka. Mwenye hataki amlazimishi. Anasema ukitaka uzima wa milele ndio huu, ukujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na nani? Yesu Kristo uliye
Yule mtumwa
aliyetumwa na anayetumana nani boss?
aliyetumwa
Ndio boss.
ndo mkurugenzi pale,
Na yeye ndio anafaa kuabudiwa, sawa?
ya anafaa kuabudiwa
Yule aliyetumwa anafikisha ujumbe wa nani?
wa
Mwenyezi Mungu.
si Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye
Ametumana. Yule anayetumwa anafikisha ujumbe wa nani?
wa aliyetumwa.
Aliyetuma.
Hebu rudia kidogo.
Aliyetumwa anafikisha ujumbe wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu wakimfuata yule mwenye ametumwa, ina maana wataelekea kwa nani?
Kwa Allah hapana.
Kwa sababu yule aliyetumwa ametumwa aelekeze watu kwa nani?
Mungu.
Sio kwake. Sasa unasemaje sisi tuelekee kwa Mungu? Kwa sababu kwa Uislamu tunaamini manabii wote mpaka Yesu ni nabii na mtume aliyetumwa na ujumbe, si yeye ndo ameabudiwe. Sijui umepata point.
Challenge kidogo lakini tarejea.
Utarejea wapi? Na bado time ni hii hii, hakuna muda wa kurejea. Sikia tena ingine hapo. 2:8 kitabu ni cha Timotheo wa kwanza nadhani. Twende, changamka hapo kwenye kufunika, kwenye nguo, kwenye nini. Sitaki nikuache hivi hivi, nataka nikutekelezee hivyo.
Timotheo wa kwanza 2:8.
Inasemaje?
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Sikia hiyo andiko, Biblia inasema hakuna mambo ya wanawake, nataka wanaume wasalishe kila mahali. Si unakuja ati mbele ya wanaume wanasema Bwana asifiwe. Watu watasikia Bwana asifiwe ama watasikiza sauti? Wewe hapo hapo lazima mwanaume akuje tena mbele ya watu wote. Twende, rudia andiko.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali. Twende
huku wakiinua mikono iliyotakata
tena, angalia, wanaume wanainua mikono iliyotakata. Twende.
pasipo hasira wala majadiliano.
Wala na wanawake,
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
wanawake wa Kikristo wanafaa kuvaa mavazi ya kujistiri, sio mavazi ya kujiachiachia. Twende.
pamoja na adabu nzuri
Kisha wanafaa kuwa na adabu nzuri, si mambo ya kuongeaongea mbele ya wanaume. Twende.
na moyo wa kiasi,
Tena wanafaa kuwa na moyo wa kiasi, sio wa hasira na kujifanya hawaelewi. Twende.
si kwa kusuka nywele,
Wanawake wa Kikristo hawaruhusiwi kusuka nywele kwa mujibu wa Biblia, sio mimi, Biblia. Sio kwa kufanya nini,
wala kwa dhahabu na lulu.
wala hawaruhusiwi kuvaa dhahabu na lulu. Mpe mic. Sijui kama ushaikutana na Mkristo kama huyo ama walisha.
Sawa, nikaanza kuona kwetu hapa.
Utaanza kuona kwenu 22:5 ya kwaheri sasa.
Yeah. Social nipe muda ni.
Asante, mpe huyo basi. Mpe huyo mwingine mic.
Ona.
Huyu nataka aulize swali kabla time haijaisha pia yeye. Habari yako kaka?
Nzuri sana.
Nimekuona ukiwa kaka leo umefurahi sana, nimesikia mwalimu akisema mambo ya tuktuk akaja. Hiyo imekufurahisha sana mzee, mambo ya trailer, sijui sasa ni trailer ama tuktuk hiyo maana.
Hata si yuko hapo.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Fred.
Fred, karibu sana.
Sasa mimi Mkristo, mimi Katoliki.
Mshiriki wa kanisa gani? Catholic, karibu sana eh.
Yes. Lakini karibu niambie huyu arudie kitu alikuwa amesoma sasa hivi tu.
Wapi hapo? Kwani hiyo ya wanawake?
Yes.
Leo unaongea hapo kuna roho. Mtasema 8:2.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono yao iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Basi nataka shuka kweli kabisa wanawake.
Vivyo hivyo na wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Asante. Safi. Naam. Wala maliza. Shuka na mwende. Maliza.
Mwanamke
Sikiza, hii ndio point. Mwanamke wa Kikristo
na ajifunze katika utulivu,
anafaa ajifunze katika utulivu,
akitii kwa kila namna.
akitii kwa kila namna.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume.
Ya nini? Wapi? Mpe. Hakuna mwanamke anayeruhusiwa kufundisha kanisani wala kutawala mwanaume.
Asante sana.
Naam, swali.
Asante sana. Sasa nauliza tu, najua wanawake wa Kristo wako hapa wanasikiza kweli?
Wanasikiza, hata sisi tunatumia speaker ndo wasikie.
Sasa mimi nauliza kwa swali kwa sababu sijui.
Ndio umefika sehemu ya kujua.
Yes. Pale kwa msikiti wanawake huwa wanakuja kanisani? Msikitini. Msikitini.
Msikiti.
Unajua kweli kuna mahali ulikuwa umesema wanawake Waislamu, huwezi pata mwanamke Muislamu amepata miniskirt anakuja kanisani, yaani msikitini.
Yeah,
Sasa Nauliza. Hiyo ni swali ya kwanza, niko na ingine.
Hii ya kwanza ni rahisi, wacha nikujibu alafu tuingie ya pili. Ni hapo tu umeshikilia mic. Sijui unajua vile wanawake wa Kiislamu huwa wanavaa, si ushaiwaona?
Sawa, wanawake.
Ushawaona, si ndio? Hata utamani kuangalia mara mbili.
Kabisa. Uli ni yani huyu?
Unajua ni mali ya wenyewe. Ndio.
Haya.
Sasa wakiwa hivyo, wakienda msikitini hawachanganyiki na wanaume, wako na sehemu yao kando. Hapo tu kwa msikiti. Msikiti inawekwa sehemu mbili, wanaume wanasali huku, wanawake huku. Hakuna kuchanganya kama githeri, mahindi, maharagwe, mawe, makaa, kila kitu hapo. Huku kando, wewe mwenyewe unajua tu positive na negative ikishikana hapa mambo itaharibika.
Haiwezi. Kabisa.
Sasa tutaanza kubadilishana namba badala ya kuomba.
Haya. Sawa, nishaelewa hapo.
Tuende ya pili.
Haya, ya pili bado hapo hapo.
Naam. Ehe.
Mimi ni Mkristo.
Ehe.
Vile umeniambia vile wanawake wa Kiislamu huwa wanavaa, wanajulikana tu, ukiona yule utajua yule ni Muislamu.
Wanajulikana kabisa.
Hata kwa macho kuna yule nitapata uso iko wazi, kuna yule nitapata ako tu na macho. Ni kweli? Sasa hao Wakristo, mimi ni Mkristo. Sasa hao watu wawili difference ngani?
Kwamba upi?
Kuna mwenye ako na uso iko tu, alafu kuna mwenye kuna macho tu.
Kuna hii inaitwa niqab ya kuvaa juu ya hijab, sawa?
Yes, yes, yes.
Sawa, naelewa kuna mtihani hapo. 24:32 Qur'an. Hebu tuone kama tunaweza tukapata mapito. 32.
24:32.
Ya, hiyo ni ukamilishaji ya ile mavazi. Twende.
24:32 nasema, na waozeni wajane miongoni mwenu.
Inasemaje? Wewe 24:31.
24:31. Na waambia Waislamu wanawake wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, wala wasidhihirishe viungo vyao isipokuwa vinavyodhihirika,
Twende vipi? Safi. Wala isipokuwa ile inadhihirika peke yake, vinavyodhihirika, hiyo peke yake anaruhusiwa, kama mkono, kama nini, nayo na mpe.
nao ni uso na vitanga vya mkono.
Hiyo ndo mwisho. Unaona, ya kwanza anaambiwa ainamishe macho. Sasa kuna ule mwanamke ambaye anaona badala ya kuinamisha macho nikisumbua, anafunga tu ile basi inamrahisishia. Huyu mwingine anasema mimi naweza nikainamisha chini nikajistiri, nisiangalie, nisisumbuane. Si nditosha?
Nimetosheka.
Swali lingine.
Nimetosheka. Haya, sawa. Sasa mimi nataka kurejelea ndugu yangu kuna kitu alikuwa ameuliza mambo ya pasta kuna inaitwa aje hiyo ni sadaka.
Sadaka.
Sadaka na fungu whatever. Fungu whatever la 10 la 11. Nyinyi Waislamu.
Naam.
Unajua karibu niko convince, karibu nakwambia hii unipe.
Karibu kabisa. Maliza kitosha kayote.
Yes. Ni kwa nini nyinyi hamuna hiyo? Sijapata vizuri, nataka unielezee, kwa sababu unapata sisi Wakristo.
Yes.
Is Sunday ama Saturday.
Lazima.
Leo sijui leo ni 10%, sijui next, sijui sabuni ya pasta.
Tisa, wala watu wataka kupigwa tisa.
Lakini unajua ni vizuri tujue, kwa sababu unajua ile sababu yangu ya swali langu kuja, kuna watu ni kama huwa wanatupima mpaka tu.
Ni fungu hiyo. Nimekuelewa mimi.
Yes.
Kuna vile ambao nyinyi mnapeleka kwa mkono pesa mkipeleka kanisani.